Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tutaanza kukimbia na hatuwezi kwenda tofauti na sheria hizo za manunuzi.
Ni asilimia ngapi ya kazi?
35, 35.
Na muda umetumika asilimia ngapi?
Mwingi sana. Engineer.
Tangu mwezi wa officially tulianza tarehe 24 mwezi Februari.
Injinia wako yuko wapi?
10.
Wewe nataka kucompare kati ya muda na malipo na percent iliyopo hapa.
Mwezi 10 ndio tulisaini mkataba. Muda tu 80%.
Ndio nakuuliza swali. Yaani muda wa ujenzi mpaka sasa hivi umetumika kiasi gani?
50%.
Pesa zilizolipwa ni kiasi gani? Kazi iliyoko imefanywa ni asilimia ngapi?
Kazi leo malipo yalishafanyika ni kama 1/3 ya malipo yote ambayo ni sawa na 66%. Lakini kazi iko 35%.
Moja ya tatu haiwezi kuwa 6.
Moja tatu haiwezi kuwa 66.
Moja ya tatu ni 33.
Piga kwanza hesabu upya.
Malipo yameshafanyika ni 2.2. Ukigawanya kwa 4.3 unapata almost more than 50%. Lakini kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa hivi wako kwa 35% kwenye malipo.
Bado hesabu zinagoma bana.
Sasa umesema mkataba 6.2.
6.2 mkataba. Malipo yalishafanyika ni 2.2.
Kwa ni theluthi moja ya malipo. Muda
Muda mpaka sasa hivi ni imebaki miezi miwili kukamilisha kazi. Kulingana kwa muda uliobaki sasa hivi.
uliotumika
Uliotumika karibu 80%.
Walianza lini?
Walianza kimkataba tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2018.
10
Alitakiwa akamilishe 2018, lakini kukamilisha unatakiwa ukamilike tarehe 13 mwezi wa 12 2019 ndio kimkataba.
na kazi iliyofanyika
Kazi iliyofanyika mpaka sasa hivi ni 35%.
kwa muda 80%, kazi
35.
35.
35%, pesa theluthi moja.
Ndio.
Mzee, una mahesabu yanavyokuwa. Kwa hiyo ukiendelea kwa mwendo huo, ili ukamilishe 35% nyingine, unahitaji miezi mingine 8 kwa mwendo huu wa ratio iliyoko sasa. Maana kama miezi 8 kutoka hapa mwezi wa 10 ukitafuta miezi 8 maana unaongea mwezi wa ngapi? Wa 6.
Ndio.
Ile theluthi moja iliyobaki inabidi tena utafute miezi 8. Maana mwezi wa pili 2022. Sio 21, 2022.
Mkuu, labda kujibu hilo,
Haiwezi kuwa 21. Turudie tena hesabu. Sababu na nyinyi mna mavyeti mazuri lakini hamna kitu. Sasa hivi umekula 80% ambapo kazi yako ni 35%. Ili tuipate 35% nyingine tufikishe 70%, unahitaji kuwa na miezi mingine 8. Mwezi wa 10 manake ni mwakani 2020 mwezi wa 6.
Ndio.
Inabaki 30%. Kwa uzoefu huu maana yake tunahitaji miezi mingine 8. Maana yake ni 2022 mwezi wa pili.
labda kuliweka vizuri hilo mkuu, ni kweli mkataba umesainiwa mwaka jana.
Sasa kuliweka vizuri. Mimi nataka kukuonyesha tu challenge ambayo tunaipata.
Ndio.
Maana yake mradi wa kukamilika mwezi wa 12 tarehe 13 unaenda kukamilika mwezi wa pili 2022. Kwa lugha nyepesi ni kwamba zaidi ya miaka miwili mingine unahitaji kuwepo site kwa jengo la ghorofa 3. Kwa sababu hii mikwamo mingine yote ya kuzunguka ya kwenda wapi kama haiwezi kushughulikiwa, maana yake jengo hili litakamilika 2020. Sipeelewa?
Nimekuelewa.
Yaani kama hatutaweza kufanya kazi kama timu moja na watu wote wenye nia kuhakikisha kwamba mradi unakamilika, maana yake tutamaliza 2000 na ngapi? Na 22 mwezi wa pili. Na kama ndio hivyo, maana yake sisi hatufai kuwa wasaidizi wa Magufuli. Hatuko kwenye kasi yake. Kwa hiyo ili kupambana kuondoa mikwamo. Yaani wewe mkurugenzi hapa ana ushahidi wa kwamba wewe ndio tatizo. Wewe unasema una dokumenti zako za kuonyesha ni malipo.
Ndio.
Kwa kila mtu anamrushia mzigo mtu mwingine ili kuonyesha tu kwamba tumekwama kwa sababu Maana kuna mmoja hajafanya kazi yake. Sasa tuondoe hayo, sisi wote ni watumishi wa serikali. Wewe ni mtumishi, mkurugenzi ni mtumishi.
Sawa.
Wote pambaneni jengo lenu likamilike. Nisingependa awamu nyingine tukija hapa kila mtu anarusha mpira kwa mwenzake. Ndio maana nasema wewe kama mkurugenzi alikushinda, kazi haiendi, ulikuwa na nafasi ya kuja ofisini. Hujamuona rasi, hujamuona nani, mwambie jamani watu mnaowasimamia, kwa sababu sisi kama mkoa tunasimamia manispaa. Nisema jamani watu mnaowasimamia wanakwamisha utekelezaji wa mradi. Sisi tungechukua hatua. Sasa wewe hujaja. Mzee, jitahidi basi. Mwezi wa 12 tarehe 30 jengo leo limekamilika.
Sawa mkuu.
Tena sio kwamba limekamilika, liwe lina uwezo wa kutumika.
Sawa.
Sasa tungetamani tumkaribishe Mheshimiwa Rais azindue manispaa, azindue na jengo jipya la mkuu wa wilaya, kwa sababu hii ni wilaya mpya aliyoianzisha. Hasa ameanzisha wilaya, katoa na pesa, aje tena asimamie na ujenzi.
Kwa mwaka jana mwezi wa 12, lakini practically tulianza kazi tarehe 24 Februari mwaka huu. Kwa hiyo tukawa tumekwenda kasi sana, lakini kuna changamoto zilijitokeza hapo katikati. Of course demarcation ya plot ilikula muda kidogo ili tuweze kujua exactly tunapoweka jengo ni sehemu salama. Kwa hiyo tukawa tunawashirikisha wahusika wote, surveyor wa upande wetu na surveyor wa upande wa mkurugenzi. Mwisho wa siku tukaweza kufanikiwa, tukaanza kuseti jengo, lakini worse enough tulipambana na kipindi cha mvua kama mnavyojua, kuanzia Februari mpaka Mei ni kipindi cha masika na tulikuwa kwenye msingi. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi katika mazingira magumu, lakini tuliendelea kupambana tukiwa tunatoa maji tunaendelea na kazi, tunatoa maji tunaendelea na kazi. Kwa hiyo tulikwenda kwa speed hivyo mpaka ilipofika mwezi Mei tukawa tumesha suffocate, kwa maana kwamba pesa ilikuwa imeisha, lakini tuka launch claim. Consultant akawa ameipitia. Bahati mbaya by the time anamaliza kupitia na kuhakiki madai, mfumo wa serikali wa malipo ukawa umesumbua, kwa maana kwamba kulikuwa hakuna malipo yote yanayoendelea mpaka Septemba. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kama miezi mitatu tulikuwa hatuna pesa. Kwa hiyo ni kama tulisimama, ndio tulikuwa tunaendelea na kazi ndogo ndogo, lakini kama isingekuwa ni huo mfumo wa kiserikali wa malipo, sasa hivi tungekuwa tuko mbali sana, pengine tungekuwa tunafanya finishing. Lakini tumejipanga sisi wenyewe kwamba kila floor tumejipangia tuikamilishe kwa mwezi huu mmoja, na kwa sababu sasa hivi tumeshalipwa, tutaanzisha program ya day and night ili tuweze kucapture huo muda ambao tumeupoteza. Sasa hivi tumesha oda matofali ya kutosha karibu 22,000 na mengine mnaweza mkayaona pale yameanza kuletwa. Tumesha oda nondo za kutosha, tumeoda simenti ya kutosha. Kwa hiyo in a week time mkirudi hapa mtaona ambacho kitakuwa kimeendelea.
Na mmekuwa mkitofautiana baina yako na mkurugenzi katika utendaji. Ukweli ni upi haswa katika hili?
Actually sio kutofautiana. Unajua hivi vitu ni very technical. And that's why ye mkurugenzi kama mkurugenzi sio mara nyingi anapita site. Lakini ni changamoto za kimiradi. Miradi ya ujenzi na changamoto nyingi. Kwa mfano leo mnaweza mkajipanga mnafanya kitu fulani, over the sudden ukakuta kuna mvua, kuna hiki au umepata breakdown ya gari na hivi. Kwa hiyo mnasimama. Sasa changamoto ni nyingi. Wakati mwingine hizi huwa tunazisolve kwa kukaa. Tukikaa tunamaliza.
Nawapongeza sana kampuni inayojenga na mshauri mradi TANROADS anayesimamia ujenzi wetu wa barabara ya kutoka Kimara Baruti kwenda Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2 na upana ikiwa ni mita 34, maana 17 kutoka katikati ya barabara. Hapa tulipo wamefikia asilimia zaidi ya 40, na kama unavyoona kasi inaendelea nzuri, na zaidi ya kilomita 7 tayari zimeshaanza kuwekewa lami. Na barabara yetu hii ina madaraja 7, na madaraja 6 ni yale madaraja makubwa, lakini daraja la 7 ni daraja kubwa zaidi ambayo itakuwa ni bypass au barabara ya juu itakayoweza kuwatoa watu katikati ya barabara wakiwa wanatoka katikati ya mji au nje ya mji kuwapeleka Mloganzila.
Mnafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais ameshafungua tayari hospitali kubwa Mloganzila na inafanya kazi. Kwa hiyo barabara ya juu itakuwa ni msaada mwingine wa kuhakikisha kwamba watu wanaokwenda Mloganzila hawapati matatizo. Kwa kweli spidi yao ni nzuri na sisi tuna matumaini makubwa, na ni kampuni ya wazawa. Kazi hii wanavyozidi kuifanya na sisi tunaona ufahari. Na katikati mwa barabara hii kutoka Kimara, ambao kimsingi itakuwa connection ya kutoka Ubungo, utakuwepo mwendokasi wa kuwabeba wananchi wa Dar es Salaam kuwapeleka Kibaha. Manake 2020 mwezi wa kwanza barabara hii inakamilika na tayari ndani yake kuna mradi wa mwendokasi. Manake Watanzania watakuwa wanatoka Kibaha wanaingia katikati ya jiji la Dar es Salaam bila kuwa na usumbufu wowote ule. Na ikumbukwe pia Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kuwa na bandari kavu, lakini kama haitoshi kuwa na mpango wa kujenga parking ya malori yote makubwa ili kupunguza msongamano wa kuingia katikati ya mji na kuhakikisha kwamba jiji letu linaendelea kuwa jiji la kisasa zaidi, jiji ambalo limepambika, lakini pia linaokoa muda kwa wasafiri wanaoingia na kutoka. Kwa mimi nawapongeza sana katika barabara hii, na kama kuna watu walikuwa wanasema barabara ya Kimara Baruti kwenda Kibaha haijengwi, waje watembelee ili eneo waone, kwa sababu kipindi cha nyuma kulikuwa maneno ya kwamba barabara imesitishwa. Barabara hii inajengwa na kasi yake ni kubwa, na mwakani mwezi wa kwanza itakuwa imeshakamilika, na wakati huo Watanzania wakinufaika na kufurahia kazi yao ya kumchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa kiongozi wao, akiweka alama kwa utumishi uliotukuka. Kuna swali jamani?
Miezi 36.
Sasa hivi una muda gani?
Sasa hivi namkaribia miezi kama 16 hivi.
Nasikia? Ngoja ngoja. Tuelezee kuhusiana na ujenzi huu tangu umeanza na mpaka sasa mlipo.
Ana ngapi?
Ashajitambulishe.
Twende twende twende. Tambulisha upya tuanza kwa faida wengi.
Naitwa Engineer Samuel Tungaraza. Ndio mkandarasi wa upande wa S-Team.
Tuambie sasa kuhusiana na mradi huu tangu umeanza na mpaka sasa hivi imefikia hatua gani na
Asilimia 40 kadri ya mkuu wa mkoa alivyosema, 40 ya mradi. Upande wa S-Work yuko asilimia 80. Lakini kwa kazi nzima ni asilimia 40.
Ulianza lini?
Ulianza mwezi wa 8 2018.
Unatarajia kumalizika?
2021 mwezi wa kwanza.
Jina nani tena?
Samuel Tungaraza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.